Mimi naitishwa bunduki tatu na sina. Wakasikia wakanihurumia, wakaniambia ni Mungu wako tu atakusaidia. Juu mwenye amekuleta sisi ingekuwa sisi tumekushika tungekuachilia. Huyu amekuleta ni mkubwa wetu na tuwezi kuachilia. Pigishwa hapo nikaanza kubleed kichwa, wig imevutwa hadi nywele na nyuma.
Hai, pole.
Yani damu inatoka. Hiyo masaa nikaambiwa wewe msichana utakufa. Uko unaona tuko na mtungi ya acid hapa. Nikaambianga mimi hakuna tukaa hiyo najua. Ile unajaribu tu. Hiyo masaa nimeshukishwa hapo kwa nini? Hapo kwa hiyo daraja nimepigwa. Ile masaa nainama hivi, hiyo siku mchana ndo nikuje kushikwa kwa hiyo nyumba kwa mama Nafuu. Hiyo siku mchana nilikuwanga nimechukua kando nikaakisha kwa mama Nafuu kuwa na stima kitu kaa saa 10, nilishikangwa saa 4 za usiku. Saa 10 nilichukuanga kando nikaakisha, nikaeka kisu hapo na vile kisu inaweza shika moto. Nikajiandikanga jina ya RIP na nikaambia watu waje ama beste zangu, mimi naona nikikufa